Sisi tupeleka taarifa polisi, na ndivyo sheria inavyosema. Tumepeleka taarifa siku 7 kabla. Lakini zaidi hapo tuliitwa kwenye kikao cha majadiliano na tukaenda kufanya kikao cha majadiliano. Na tukawaeleza. Tumeongea na viongozi wote hao waliotoa tamko kwamba maandamano sio halali, tumekaa nao kwenye kikao ambacho ilikuwa sasa ni kikao cha hoja, na wakawa hawana hoja. Kwa sababu hoja walizotoa wao za maandamano wanasema kwamba wamegundua kwamba kutafanyika ugaidi siku ya maandamano. Tukaambia kwamba kama kutafanyika ugaidi, si ndio nyinyi watu wa usalama mmeshapata taarifa, si mkazuie? Kama kutafanyika ugaidi, nyinyi mmeshapata taarifa, kama mmepata taarifa mnatuzuia sisi tunaotaka kuandamana, au mkawazuia wale wanaotaka kufanya ugaidi? Hoja walikuwa hawana kimsingi. Hoja ya pili walidai kwamba wenyewe wanasumbuliwa na mabalozi. Tukawaambia balozi gani, hawakuzitaja. Na tukawaambia balozi gani anaweza kuja kutuzuia sisi wa Tanzania kutekeleza haki iliyomo kwenye katiba. Kwa hivyo tulifika kwenye kikao cha mazungumzo na wao, tumekaa nao. Hawakuwa na haki yote. Lakini athari kubwa iliyojitokeza kwenye maandamano ni kile kitendo cha serikali ya Tanzania kushusha bendera ya Palestina. Sisi hapa Tanzania ndio miongoni mwa mataifa ambayo yamefanya kazi kubwa sana, yalikuwa na kambi hapa za wapigania uhuru. Frelimo walikuwa na kambi hapa, PLO wapo hapa, wale NAC wapo hapa, MPLA wapo hapa, ZAP wapo hapa. Kwa pamoja tulikuwa tunatetea uhuru wa haya mataifa ikiwemo PLO Palestina. Toka enzi hizo haya mataifa mengine yamepata uhuru, Palestina bado. Nani anayebadilisha mwelekeo huu? Anabadilisha mwelekeo wa taifa ambao kimsingi tunauona toka kwa mwanzo. Huyu anayebadilisha mwelekeo nani? Inafika mahala leo hii Tanzania tunaangalia bendera ya Palestina kama bendera ya watu wa ovu, inashushwa. Hili jambo limefanyika pale. Hii sio wasifu wa taifa letu. Hapa lazima kwa vyovyote vile itakuwa kuna jambo ambalo sio la kawaida. Yaani sisi leo hii tunaunga mkono mauaji. Tanzania sasa hivi inaunga mkono wa nani? Israel. Hata katika ile hali ya kibinadamu, hata kama sera imebadilika, hatujui nani kabadilisha hiyo sera. Lakini wacha kubadilika sera. Lakini ubinadamu, sisi tunaweza Tanzania tukawa tunawasifu kweli kwamba kuna watu wanauawa pale, halafu sisi tunaunga mkono, au wanasimama watu kupaza sauti kupinga kile kinachoendelea dhidi ya yale mauaji, halafu wale watu wanakamatwa. Bendera ya Palestina inashushwa katika ardhi ya Tanzania, wakati siku zote hapa sisi tuna kambi za wapigania uhuru hapa tumeziweka hapa Tanzania toka enzi hizo, na tumefanya kazi ya kusaidia kuyakomboa hayo mataifa ya Afrika Kusini. Hiki kitendo kibaya sana kimefanyika pale, kimeharibu kabisa ile image tuliyojenga huko nyuma, na hii ni tatizo kubwa sana hili ambalo kama tuliangalia. Ndio maana nikasema kwamba kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kile tunachokifanya sisi, kuwafanya watu waelewe kinachoendelea pale Palestina, pale Gaza, lakini pia waelewe sera yetu sisi Tanzania. Na bahati nzuri hapa tumeona kwenye tamko la wasomi hawa maprofesa hawa kina Shivji wameeleza wazi na wameeleza msimamo wa Tanzania wakimnukuu rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa hii sera haiwezi kubadilishwa na jeshi la polisi. Yaani sera ya nchi, mwelekeo wa nchi hauwezi kubadilishwa na jeshi la polisi. Kwamba sisi tunaangalia kwamba Palestine kwamba ni uhalifu, tunaweza kukamata bendera yao tukaishusha chini, tukakamata wale watu ambao wanataka kupaza sauti dhidi ya mauaji yaliyoko pale. Hiki ndio kitu cha kuzingatiwa sana katika tukio lile la tarehe 10. Jambo baya sana. Kama utafanyika ugaidi, si nyinyi si ndio watu wa usalama, si mmeshajua? Ushapata taarifa kwamba hapa utafanyika ugaidi, si wewe kama mtaalamu unazuia? Inakuwaje yani mtu aseme yani atokee watu waseme bana tutakwenda kulipua soko la Kariakoo. Badala wewe mtu wa usalama kwenda kumzuia yule asilipui soko, unawazuia wananchi kwamba msiende sokoni. Wiki yote hii hamtakwenda sokoni kwa sababu kuna watu watakuja kulipua soko. Ni kweli kwamba nyinyi mtakuwa ni watu ni wataalamu? Hamwezi kuwa ni wataalamu. Kwa hivyo sababu za msingi zilikuwa hazipo katika kuzuia yale maandamano, ndio maana sisi tukaingia kufanya yale maandamano. Na maandamano yalikuwa ni amani. Na ujumbe kama mlivyosikia, ujumbe ulikuwa ni wa amani na kile kitu chetu kilikuwa ni cha amani.